Wa my friend, huyu ni Tash na ameweza kupost saa hii akisema ati good morning beautiful souls, everything is possible for one who believes. After watoto wamerudi. We, ndio hao wana enjoy. He, blood kuteka nyara watoto wa mwanaume mwingine juu ya do. Hakikuwa chiwawa ni mbaya, wanaume tujitume. Huyu mjamaa kuna kitu anawafanyia hawa watoto, akishamaliza ndio atarudi kwao bila kila mtu kujua. They speak to you from but Almighty Father God has the final word. That's nice. Nilijam sana kusikia eti wako na Kanyari. May Betty's family enjoy the day. Big up Tash. Let Kanyari be busy ministering. Aya, Team Tash. If Betty wanted them with Kanyari, she had all the time. Stick with your breadwinners. My people, Sky alifanya ile kitu. Professional babysitting is a thing now. Napenda sana vile unanyamaza kimya. Your daddy Kanyari loves you more. Then waende shopping next month. Mimi nikiwa Kanyari naweza wakulisha block washangae hadi hiyo shule siwezi lipa na nizae watoto wengine. Such ungrateful small human being. Tash tosha. Keep up, you are one in a million. Unapenda Betty from heart, sasa hutaki kuvunja agano. Rudisha watoto wa wenyewe. Kanyari, keep going, you have a good responsible maid. What a kind of love, and that's why kids love Tash. Sky atakuja kuwa bibi yako wewe. I wonder. Sky, mother of one. Congratulations Tash. Hawa hawajaenda shule. Morning blessed fam. Team Tash all the way. And the drama continues. Aha. I agree with you brother. Poa sana dad, Sky amazing. It is possible because they are your breadwinners. Tash, congratulations for being a good stepdaddy to Betty's kids, but niliuza living on another man's sweat. I'm happy to see you together again. May God protect you forever. Ati they want cute, caring, non-dramatic daddy. Hii ni ile pesa ya Kanyari ya juzi. Watoto wanaonyeshwa mapenzi na Daddy Tash na baba ni kelele mingi. We piga kelele shauri yako. Continue being strong Tash. Kanyari the bloody na wake wako na single mother. Tash, I support you for being emotionally present for the kids. Lots of love to Danny and Sky. Hawa ni kama watoto wangu. They settle with peace and a lot of love. People's wives na watoto wa watu, watu wazae watoto wao. I like the silence with Tash. Unajua that's worst weapon. Nice day. Enjoy with your family. Tash, linda watoto na mke wako. Morning Team Tash. The way me and Tash, we were just waiting for God. And how he already answered our prayers. Glory to God. Kwani atoangi miwani? Rudisha watoto wa wenyewe. Chiwawa joke, chiwawa jike nonsense, nyoka mjane. Pilipili usioila ya kuashia nini mlafi wewe. These children love you more than they do to their biological father. Team Tash, gonga like. Huna spams ndio unakatalia watoto za wenyewe? Mniite ni wajoin siku moja. God bless you Tash. Glory to be God. Betty's children should be where their mother left them with Tash. Tash is a good caring father. Sky had said they will stay with Dad Tash, whom their mother left with them. Please, those children should not be stressed. They need peace.
Mimi nataka mupimwe kwanza, naona ni kama unakulanga huyo mtoto. Hii yako sasa ni mchezo. Maombi inatakikana sasa kwa hawa watoto. Mungu shuka tu kwa ajili ya watoto. Pastor Kanyari baba tenda tu. Kanyari is busy dancing with Marion. Kulea ndio kazi, sio kuzaa. Team Tash tuko na wewe. Kanyari analisha mbaba, maid alienda wapi? We love you Tash. Don't try and preach for us, umekuwa pastor. Jikaze uwalipie school fees. You are one in a million Tash, you deserve your. This is what I was waiting for. Tash Gitau, may God give you strength and peace together with those kids. The way watu wanabishana na thoughts zao za kuwapea stress ya bure. Sasa ndio nishaelewa wimbo ya Guardian Angel, atanipigania nami nitanyamaza kimya. Keep going Tash. Hai Chiwawa. Huyu mtu ni nini inamsumbua na begu ya Kanyari? Good job. Keep it up baba. Wacha kununua akili za watoto wa wenyewe. Then you think you are normal na hata ukiachiwa fees huwezi kulipa. Wacha kufumba watu macho. Unajua hata ukiharibu hauna hasara kwako. Wako wako Amerika. Welcome back. We are happy to see you together. Morning baba. We kipi hiyo ni pesa ya Kanyari unalisha kama nani? Good morning Tash and children. Kazae watoto wako. Tash is so cunning. He had sent children to Kanyari wabaiwe shopping. Mtaona tu ikiisha Sky and Danny wataendea zingine kwa Kanyari. Kanyari, open your eyes and be wise. Kanyari awache kupeana any support. Wacha huyu mwanaume ashughulike kila kitu. Too painful kuchukua watoto wa mwingine. Hii ni game daddy na papa wanacheza, alafu sisi kama online judges we are deceived. Kiulizo tu wale mnasema Tash hana pesa, hii breakfast iko juu. Nimekuja kurealize Tash ako na roho ya utu. Like hakuwa na post sana before yeye na watoto just because hangetaka Kanyari the baby baba aumie. Nani mwingine amenotice hii kitu? Anajisikia aje akiwa na blood si yake, kwani hakuna msaada kwa Kanyari? Hii nayo ndio ina baba. Na isiwe venye nafikiria. Watoto wameenda shule Tash. Morning Tash, blessed day. Wengi wanashinda tu kutusitusi Tash, wewe kwenye umeoleka ama ulizaa na mwanaume sahi huyo mtoi anaitwa mwanaume kama Tash daddy. Ya. Ijijijiji. Ulituma watoto kuibia baba ukuje ukule. Si unapenda kukula haki? Ama mwanze kubweka Team Tash forever. Lakini surely why wait for Kanyari to pay for school fees if you are a man enough, cater for their bills. Wangekuwa wanateseka wangetoroka. If you can't fight them, join them. Dad and children looking so good together. I love the way hawa watoto wanapenda Tash all the way. Hawajaenda shule, niko kwa Team Tash. Nilisikia waliogopa kamera wakiwa na Kanyari. Good morning, watoto wakiwa happy, the whole world should be happy. Ile maisha hawa watoto wanaishi na Tash is the dream of every child. Kanyari hataelewa, ataelewa tu. Their bond is strong. Funzo to all dads out there. Create time for your kids. Make them happy. Bond muhimu, kazi si kulipa school fees pekee. Hawa watoto ni kama hawapendi Kanyari. Huyu hadi asubuhi ni shades. What the love. Betty is smiling from heaven. Pesa ya Kanyari inafanyiwa ile kitu. Sky na Dani ni watu wanajielewa kama wameamua kuishi na stepdad. Sisi ni akina nani? As long as they are happy, mbona Wakenya tujisumbue? Huyu msee ni wa kunyonga walai. Stay for a kid wa Kanyari. Hawa watoto wanadharau baba yao Juu yeye ni mweusi na wewe ni mweupe. Nyinyi watoto, baba ni baba tu. Mbona wanawake mmejaa ngori? Rudisha watoto wa wenyewe. Huyo mwingine tuliambiwa Sky anaogopa kamera. Hatuwezi lia na kifo na tulie kwa drama ati walitoroka. Behind the absence something weird is cooked. Inafunikiwa isiripuke. House girl alifukuzwa. Rudisha watoto wa wenyewe bana. Team Tash, where are you? Ndio ulishwe na mbaba mwenzako. Lipa school fees tukutambue, wacha kutegemea Kanyari. Shopping ikiisha watume tena kwa Kanyari. Keep it Daddy Sky. Si Kanyari aliwachana nao, ikifika siku wanamuhitaji baba yao watarudi wenyewe. Peana watoto wa Kanyari. Mimi nikiwa Kanyari naachia kila kitu Gitau afanye, kwani iko nini? I stop any assistance alafu tuone. Huyu Tash alikuwa anataka watoto walipiwe school fees ndio hawachukue, si eti alikuwa anapeana watoto, ni school fees tu. You may think you are winning for now, but I want to remind you, Tash Gitau, that kids have a way of demanding to go back to their biological parents when they become of age and sometimes leaving their stepdad without a thank you. Time will tell. Huyu ni biashara tu. Nenda ushughulikie watoto wako, achana na watoto wa Kanyari and stop being chihuahua. Toka nje ujitume kaa sisi, mjinga wewe. Ni kama una begu bro, pole. Ukilisha watoto wa Kanyari jiulize nani analisha wako mzee. Hii ni 310 inatumika vizuri hivi. Kanyari hawa watoto hawampendi, achane na wao wakae na dadi yao Tash. Nyinyi watoto amuhurumii your baba, anawaona view once. Ala, wamerudi tena. Take care of the kids were left to your hands by their mother. Hiki kitoto hakina respect kwa babake. Kinapenda kutembea tembea ovyo na kiburi. Congratulations Tash, and never argue with a fool. Jamaa analinda biashara yake vizuri sana. One day kenye itazaliwa hapa sijui kama mtawezana nyonyesha. Let me mind my own business. Hawa watoto wanakupenda kweli wa Kanyari atakula chuma hicho. Shopping ya Kanyari ndio unakula hata una haya. Ambia Kanyari akutumie pesa ya matumizi ya watoto ni mwisho wa mwezi. That's good Tash. Kaa na wao, alikuwa wapi ukiletewa watoi? Fighting a losing battle. This is what I was praying for. Peace be with you Tash, and be strong. Your battle belongs to the Lord. Wewe ni takataka sana. I support you till end. Watoto umelea wamegrow ndio mwingine anawataka. Mbona hakuwataka mamake akiwa hai? Watoto wakae kwenye Betty aliwaacha. Sky aliendea pesa za shopping. Acha upuzi wewe, za watoto wako. Hawa watoto wako na shida mahali, lakini wajue baraka iko na Kanyari. We kwenda, huwa unakatalia watoto wa wenyewe na uwezi walipia school fees. Huku nje wanakuita chiwawa. Ni ukweli? Hey. These children deserves here. This is a true dad. Kanyari one term. Wewe ni mjinga sana, rudisha watoto wa Kanyari uzae wako punda wewe. Ati Ati dramatizers, Tash shikilia your breadwinner. Just clout chasing. Team Tash, so cute. Good morning. Adorable, good morning. So guys, we ni Team Tash ama we ni Team Kanyari ama we ni team watoto wakae na shushu, eh? Mens mko wapi? Wanaume wawili wanapishania watoi na wewe uko hapo ng'ombe hii umeacha wako akiteseka. Keep it up Tash na Kanyari. Sijawahi ona mwanaume mjinga kaa Tash. Familia yake iko na single mother, imagine vile wife wake ana feel but Tash die hard. I support you Tash. Acha Mungu aitwe Mungu, akiamua kukutetea hakuna awezaye kukupinga. Huwezi achilia kitenga uchumi. Tafuna tu mali ya Kanyari yenye alitafuta na ujanja na ujeuri mingi sana ya 310. Mwizi wa watoto wa mwanaume mwingine huna hata adabu. Our faithful Lord has given you favor. Wewe rudisha watoto wa wenyewe uzae wako. Unakuanga na shida ya macho. Pesa ya Kanyari, pesa ya Kanyari. Kanyari watoto ni wako but ni kama hawakutaki. Kwani Kanyari hana pesa za kuenjoy na watoto wake, lakini Kenya watu wako na bahati sana. Yaani mwanaume mwenzako anakulishia watoto na wewe upo tu. Rudishia Kanyari watoto wake. So you even bless them. So guys, acheni tumalizie hapo na mniambie maoni yenu ni gani.